Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alaziz almannan alkarim alihsan الرحيم الرحمن الذي علم القرآن خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ama baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu tukirudisha shukrani bado kwake yeye kuweza kukutana tena katika mujtamaa wa kheri kama hunu. Jambo la kwanza na wahusieni ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikitaaraf wiki iliyopita mada yangu iliyokuwa dunia na udanganyifu wake, tulikielezana masala manane ambayo kwamba mwanafunzi alijifundisha kutoka kwa mwalimu wake. Kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukaweza kuyagusia masala manne na kidogo, mengine Mwenyezi Mungu akituafikia tutayamaliza leo. Kabla sijagusia masala ya mwanafunzi na mwalimu wake, ningependa kutambua kwanza mambo ambayo kwamba yaendelea katika dunia hivi sasa. Jambo la kwanza, sote twatambua na twaona katika mitandao ndugu zetu walioko Palestine, tabu, dhulma, vita, unyanyasaji na misukosuko yote wanayopitia. Haya ni mafunzo twafaa tuchukue ibra kama Waislamu, na hatuna la zaidi kuwapatia isipokuwa ni dua kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Jambo la pili ambalo kwamba laendelea hivi sasa, sote twatambua tuna ndugu zetu walioko form 4 wanaofanya mitihani yao ya kimataifa KCSE, wengine walillahi alhamd wamaliza leo na wengine watamaliza siku za mbeleni kulingana na masomo waliochukua. Pia hatuna kubwa la kuwafanyia isipokuwa ni kuombea dua Mwenyezi Mungu awafaulishe katika mitihani yao. Ila wasia tu kwa wazazi, mzazi yoyote mwenye mtoto wake anaifanya KCSE, natija ama results zitakapotoka, tusiwa expose hawa watoto kwa courses za kidunia peke yake. Kuna courses pia za Islamic. Tuachane na masala na secular courses. Sisi tusilalamike tu kwa hawataki kufanya, tujaribu kuwekeana ndia zote mbili. Kuna medicine na kuna sheria, kuna education, kuna takhasusiyat katika tafsiri ya Qur'ani, kuna hivi, kuna Arabic language, kuna engineering, kuna tafsiri ya hadithi. Tuwajaribu kuwa balance hawa watoto, si tuweke katika ideology zetu. Tukimaliza tu maskuli tuweza kuendelea courses ma university ni za kidunia peke yake, ziko courses za kidini pia. Kwa hivyo wazazi wasia, watoto wakimaliza muwa balance kote kuwili. Jambo la mwisho kabla hatujaendelea na mada yetu, twaona masala yanavyoendelea katika mujtamaa, mabarobaro wanavyoharibika kimwili na kihisia, na wanavyoharibu wengine na vitu vingine. Hawa mabarobaro ambao kwamba twawaona mitaani katika masala ya madawa, katika masala ya vipanga, Katika masala ya ufidhuli, katika masala ya maneno machafu, katika na masala mengine ambayo kwamba twayaona yanayoendelea katika mujtamaa, sisi twasema ni hawa watoto kupatilizwa kuanzia sasa. Kuna mambo mawili yakikorogeka katika system ya mtoto, tabaan future yake ama ukuaji wake utakuja kuharibika, kisha tutafika katika jahazi kwa huyu amenishinda, mimi simwezi. Jambo la kwanza twafaa tulitengeneze katika watoto wetu na mabarobaro wetu. Kuna kitu chaitwa social response. Social response maana yake nini? Ni namna jamii inavyoradi na inavyochukua changamoto wanazoletewa na mabarobaro. Hii risala kwa mawalimu, wazazi, maami, maimamu, wajomba na wowote wenye mamlaka katika mujtamaa watakapofuatwa na hao mabarobaro. Barobaro amekuletea changamoto fulani katika maisha yake, angalia uslubu mzuri wa kumradi, sio kumignore, kumpuuza ama kumpatia negative response, kumpatia jibu baya ama kumkejeli ama kutomsikiza. Haya yote utakapomradi nayo huyu barobaro atatafuta mwingine ambaye kwamba atampatia wasia ambao kwamba hautakikani, na sana sana akitoka katika pahali ambapo kwamba kutatoa positive response, atakwenda pahali ambapo kwamba kutatoa negative response. Amekuja kwako, umekataa kumsikiza, umempuuza, atamfuata mtu mlaji miraa. Yule mlaji marungi atamsikiza yeye, mwisho atamwambia baba, unaona mimi pia nala miraa, na wewe pia ukitaka usiyahisi haya yote, wewe pia tafuna gati shekhe, usikie raha roho yako. Tukipoteza social response yetu. Kwa hivyo tutengeneze social response nzuri na hao mabarobaro, ili wasipotee katika mwelekeo, wajue watamfuata nani watakapokabiliwa na machangamoto. Jambo la pili, katika mambo yakiharibika katika barobaro yatakuja kuharibu future yake, watakuja kutushinda mbeleni, ni masala ya parent eclipse. Siku zote jua ikitaka kufanya kazi ya mwezi, kuna kitu inaitwa lunar eclipse inatokea, kushikwa kwa nini? Kwa mwezi. Na vile vile mwezi ikitaka kufanya kazi ya jua, kuna kitu inaitwa solar eclipse itatokea, kushikwa kwa mwezi. Vile vile baba nyumbani anapotaka kufanya dori ya mama, kuna kitu chaitwa parent eclipse, kushikwa kwa mzazi. Na vile vile mama nyumbani anapotaka kucheza dori ya baba, kutatokea parent eclipse. Kila mzazi kwa jinsia yake awajibike kwa part anayofaa kucheza. Sisi twafahamu kwa malezi makubwa yatoka kwa mama, naam, hatujakataa, lakini yale machache ambayo kwamba pia baba afaa ayacheze ama ayahusie, baba pia asimame kidete na mwanaye. Pahali pa baba, baba acheze roli yake, na pahali pa mama, mama acheze roli yake. Wenyewe wasema chapati siku zote ukitaka kuzifanya, ule unga ukizidi maji hutotengeneza tena chapati, utatengeneza mkate wa maji. Na vile vile unga wa chapati ukipungua maji hutotengeneza tena chapati, utatengeneza papuri. Nadhani imefahamika katika malezi na ukuaji wa mtoto. Kwa hivyo hawa watoto tuwatengeneze kuanzia sasa asili zao, ndio tuondoshe ile fikra ya kuwa huyu amenishinda mbele. Hizo ndio utangulizi nilizopenda kutanguliza kulingana na mambo hivi sasa yanavyoendelea katika mujtamaa. Tukiendelea na masala yetu ya yule mwanafunzi ambaye kwamba alidumu kwa mwalimu wake takriban miaka 44, na mwalimu kama yule alipomuuliza umejifundisha nini, amwambia mimi sikuweza kujifundisha isipokuwa ni masala manane, sitaki kukudanganya. Tukaelezana masala ya kwanza, masala ya pili aliyopata, masala ya tatu, masala ya nne. Leo tukifungua zaidi masala ya tano, ya sita, ya saba na ya nane. Asema amma almas'alatu alkhamisa, ama masala ya tano ambayo kwamba nimejifundisha kutoka kwako wewe ewe mwalimu wangu, inni nadhartu ila alkhalq, mimi nimeangalia viumbe, wa hum yatahasaduna ala naimi dunya, fil hali hawa viumbe waendeana mbio, wahusudiana katika naim na starehe Mwenyezi Mungu alizowapatia katika dunia. Jamanini, tufahamu ya kuwa furaha ya mtu kuwa nyingi haifanyi furaha yako kuwa kidogo. Kufaulu kwa mtu haiwi ni sababu yako wewe kufeli. Kila mmoja yuwapata kwa wakati wake na kwa hikma ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea katika ajal ya maisha yake. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema katika Al-Qur'anul Karim, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumewagawanyia baina yao wao katika maisha yao ndani ya uhai wa dunia. Usihuzunike, usikate tamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Leo ukienda nyumbani kilichopatikana ridhika nacho. Leo umeamka asubuhi hakuna kitu, ridhika nacho. Hiyo ndio inaitwa kuonesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo kwamba yakufanyia katika maisha yako. Amma sadisa, ama masala ya sita ambayo kwamba mwanafunzi kama huyu amejifundisha kutoka kwa mwalimu wake, asema inni nadhartu ila alkhalq, mimi nimewaangalia tena viumbe, faraaitu, nikaona, annahum, kuwa wao hawa viumbe, yuadi ba'dhum ba'dha, wafanyiana uadui, huyu ni adui ya fulani, huyu hasikizani na huyu, huyu mtu fulani hampendi huyu na huyu hawaendani. Wayabghi ba'dhum ba'dha, na kila mtu amwekea chuki mwenzake, kila mtu amwekea kinyongo mwenzake, kila mtu amwekea chembe chembe na ufuta, hakuna mwenye moyo ulio safi na mwenzake. Wayuqatilu ba'dhum ba'dha, na watu wapigana kiholela holela, huyu amwendea mbio mwenzake na huyu naye hamwati mwendea mwenzake. Fasaltu nafsi, asema nikauliza, nikaihoji nafsi yangu, amma nahnu ikhwatun, je, sisi si ni ndugu katika hunu mujtamama, katika hii dunia? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, na si ndugu tu ya kuitana, ni ndugu wa kufaana. Mimi ambacho kwamba sitaki kufanyiwa na mimi sikufanyii wewe, mimi kile ambacho kwamba napenda kufanyiwa na mimi nakitanguliza kwako wewe. Hunu ndio waitwa undugu katika mujtamaa. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu, fanyieni mema katika undugu wenu. Tena angalia katika hikma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukitaka kitu katika hii dunia, kitoe kitu kama kile kwa ndugu yako. Mathalan, wewe wataka pesa, toa pesa, Mwenyezi Mungu atakupatia badali na badali. Wewe wataka ilmu, toa elimu, Mwenyezi Mungu atakuongezea elimu na elimu na badali na badali. Ukitaka kitu fulani, kile kichache ulichonacho katika hicho kitu, wewe kitoe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki na kukuongezea. Mwanafunzi kama huyu alipoona uadui, alipoona chuki, alipoona hasad, alipoona kupigana kiholela holela kunavyoendelea katika mujtamaa, fanadhartu ila qawlihi ta'ala, kisha nikaangalia tena aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kusema inna shaitana lakum aduwwun, hakika huyu sheitani kwenu nyinyi ndiye ni adui. Fattakhidhuhu aduwan, mfanyeni huyu shetani ndio adui. Wewe si adui yako humpendi, wamwendea mbio, wamwekea chuki, una hasad na yeye, wataka kupigana na yeye. Kama kweli hizo zote zikusanye, kisha umkabili nazo shetani. Huko kuendea mbio kwako, mpige vita shetani, usimpige vita mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekea wazi adui ambaye kwamba ni wazi wa mwanadamu, si mwanadamu mwenzake, shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, huyu shetani ni adui aliyoko wazi. Tena la ajabu, mtu adui yako hakuoneshi kuwa ni adui, atakufanyia mambo chini chini, lakini Mwenyezi Mungu atuwekea wazi kuwa shetani ni aduwwun mubin, huyu ni adui yuko wazi, na wewe muoneshe uadui wazi wazi, ikhalifu nafsi yako, kwa sababu nafsi na shetani zafanya kazi Pamoja. Amma almas'alatu sabia, ama mas'ala ya saba huyu aliyopata kutoka kwa mwalimu wake, asema inni nadhartu ila alkhalq, mimi nikaangalia tena viumbe, faraaitu kulla wahidin minhum yukabidu nafsahu wa yudhilluhu fi talabi rizqi, mimi nikaona kila mmoja katika hawa viumbe wazidhalilisha nafsi zao, wazitesa nafsi zao katika masala ya kutafuta riziki, mpaka yachelea mwanadamu kama huyu, yadkhulu fi haram, yuaingia katika masala ya haram. Mtu yuko tayari kudhulumu lakini ashibishe tumbo lake. Mtu yuko tayari kupora lakini ashibishe tumbo lake. Mtu yuko tayari kula riba lakini ashibishe tumbo lake. Mtu yuko tayari kumwendea mbio mtu ambaye kwamba hatufai kula mali kutoka kwake lakini ashibishe tumbo lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atubainishia aina tatu za mali ama za pesa hatufai kuzila kutokamana na hawa watu. Mtume asema malu sahiri, mali ya mganga. Mganga hata akakukirimu vipi, haturuhusiwi katika mujtamaa kula mali yake ama kula pesa zake. Mali zake ni uchafu na ni najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia tena mali ambayo kwamba ni haram, thamanul kalb, thamani ya kuuza mbwa. Mtu afanya biashara yake ni kuuza mbwa, ni haram kula mali kama ile. Wa thamanul baghiya, na thamani ama na pesa za mwanamke ambayo kwamba yuwafanya biashara ya kuzini. Leo la kusikitisha na la ajabu, utamsikia mzee asema hii saa yangu mwanangu yuko UK ameniletea, ana mzungu shekhe, yuampatia mapesa tele tele. Hii nyumba nilojengewa najengewa na barobaro wangu shekhe, London, ana mzungu huko, pesa za teremka shekhe. Hizo zote ambazo kwamba wazituma na hizo zote ambazo kwamba wazitumia haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia katika Uislamu hakuna kupata kwa urahisi na tusijidhalilishe nafsi zetu. Asema fatadhakkartu, kisha nikakumbuka anna rizqa la yahtaju ila hadha, kuwa riziki haihitaji kwa hili. Na kwa nini mwanadamu huwa yafanya mambo ya haramu ili apate? Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu yeye ataka haraka tu. Hakuna mwanadamu anayetaka kwa polepole, kugrow polepole, apate kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kimekuwa kingi, ndio jambo lake liwe. Yeye ataka hapo kwa hapo, kikitokea nkingi nkingi, masala ya shaisha. Asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ambacho kwamba kiko katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhamini, amechukua dhamana ya riziki yake. Na hapa tufahamiane, haimaanishi kuwa wewe sasa Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kukulisha, ya kukupatia riziki, basi uketi nyumbani tu riziki itakujia. La, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yatosheleza kwa yeye aombe dua tu riziki imtokee, lakini kana ra'iyal ghanami, Mtume alikuwa akitunga mbuzi na kondoo. Je, kuna kazi ambayo kwamba ni duni katika mujtamaa wa sasa kuliko kutunga mbuzi na kondoo? Tena ala qararit, kwa zijipeni za ahlu Makka. Leo barobaro aliyezowezeshwa katika familia yake kupatiwa 500 kwa siku, hayuko tayari kufanya kibarua cha 300 kwa siku. Tumwangalie Mtume, mabarobaro na kazi, mabarobaro na kazi. Tujibidisheni, chochote tutakachokipata maadamu ni cha halali tutawakkal nacho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia baraka katika hizo riziki zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi hakka tawakkulihi, lao nyinyi mungekuwa mwatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakka tawakkulihi, haki ya kutawakkal kwake, la turzakuna kama turzaqu tayr, mungeruzukiwa kama wanavyoruzukiwa ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, ndege kama hawa watoka na njaa, lakini wakirudi warudi fil hali, matumbo yao yameshiba. Wenyewe wasema sijui guu la kutanga siku zote Lina baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado asisitiza, asema man ruzika fi shay'in, yoyote mwenye kupata riziki katika jambo fulani, maadamu ni la halali, falyalzamhu, jambo kama lile jilazimu nalo. Wewe riziki yako ni kwenda baharini, shekhe watakia nini? Nenda baharini, Mwenyezi Mungu amedhamini riziki yako. Toa mapoya siku zote, lakini wajuaje ukitoka kuna mtu atataka leo mapoya upate riziki yako? Mimi riziki yangu ni kuweka karai na kuuza viazi. Shekhe, choma leo utauza, kesho hutauza, leo zitabakia, leo utapata faida nyingi, lakini riziki yako bado iko pale pale. Mimi riziki yangu napata kwa kupeleka pikipiki, takia nini maadamu ni halali? Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yoyote mwenye kupata riziki katika jambo fulani usife moyo, hiyo ndio hali ya dunia. Wewe jilazimishe na hicho kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia baraka. Amma almas'alatu al-akhira wathamina, ama mas'ala ya mwisho ambayo kwamba mwanafunzi amejifundisha kutoka kwa mwalimu wake. Thumma inni nadhartu ila al-khalqi, kisha mimi nikaangalia tena viumbe. Faraaitu kulla makhluqin minhum, kisha nikaona kila kiumbe katika hawa viumbe, mutawakkalan ila makhluqin mithla, humtegemea kiumbe ambacho kwamba ni mfano wake. Mtu akimuona bosi yake, yeye yuko tayari kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kazi yake aitunge. Leo ni wangapi wawacha swala? Leo ni wangapi wapuuza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata kanuni na sheria mbele ya mabosi na mbele ya makampuni ambayo kwamba wayafanyia kazi? Shekhe, wewe simama na istiqama yako, kisha uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi atakufungulia katika mambo yako. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaangalia tena aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kusema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kutawakkal. Na Mtume atuambia haka tawakkulihi, sharuti ni utoke ndio utawakkal, sio uketi nyumbani. Kuna watu tarudishana nyuma, si masala ya dua peke yake nyumbani, la. Angalia katika hikma ya Mtume, yule ndege ametoka kwenda kutuma, ndo akirudi tumbo lake limeshiba. Kwa hivyo tuacheni masala ya kuketi nyumbani na dua peke yake riski, la. Fanya dua zako, lakini toka katafute riski, tawakkal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia katika mambo yako. Nikimalizia, kuna kisa kimoja kusisitiza kutawakkal na kusubiri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na kisa kimoja chenye kupatiwa title, kilifanyika Arabuni, asa fihi khairun fakul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa yufarraju. Kulikuwa na bwana mmoja, kulikuwa na mzee mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya ndoa alipoishi na mke wake waliruzukiwa na watoto watano. Baada ya kuruzukiwa na watoto watano, mama akafariki. Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, watoto kama wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake wote ni viziwi, wote hawaoni. Watoto watano wote hawaoni, wote viziwi. Kwa ile mapenzi ya mzazi atamani mtoto wake walau siku moja asikie sauti ya babake amuongelesha. Baba kama huyu akawachukua watoto wake akawapeleka hospitali wafanyiwe vipimo, lau kuna uwezekano wa wao kuona. Walipofanyiwa vipimo, daktari akamjibu baba kama yule akasema, uwezekano wa wao kuona na wao kusikia upo, lakini uwezekano kama hunu ni 50-50. Katika operation tutakazowafanyia hatujui la Mungu, ima watafaulu ama wote watakufa. Baba sema, potelea pote, mimi niko tayari kujaribu chochote ili mradi watoto wangu waone na wasikie. Akamwambia, hii gharama ya operation itabidi utoe milioni 5. Baba hana maisha mazuri, akiangalia hata milioni 1 yeye hawezi kukusanya. Basi tunajua saizi kuna misaada ya mitandao, kuna kadi za toka, sijui kuna posta, kuna matumizi ya misikiti na vyombo vyote vya kheri. Michango ikaanza. Baba kama yule, kwa neema na hikma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatokea mtu Akamwambia mimi niko tayari. Akamdhamini milioni 5, akampatia na gari haswa, chukua hili gari kabebe watoto wako kapeleke hospitali watibu. Baba kwa furaha atoka na gari kama lile, afika nyumbani, awacha engine iko on, mlango uko wazi, aingia kuwachukua watoto wake watano, akirudi gari haliko, gari haliko, na milioni 5 iliyoko ndani ya gari pia halumajara, zote haziko. Basi paka hili gari, hebu tujiulize mimi na wewe, je, subra yetu ingekuwa vipi? Ama mashtaki yetu na malalamishi yetu yangekuwa vipi? Bana kama huyu naye akafanya effort, hakukata tamaa, akaenda kwa mapolisi, na polisi yuko tayari kumsaidia. Akamwambia, shekhe, wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu, naamini Mwenyezi Mungu na yote haya ni kheri. Akamwambia, sisi tutafanya juhudi zetu, lakini ujue asa fihi khair, huenda ndani yake huko kuchukuliwa gari na milioni 5 kuna kheri ndani yake. Bas yule mzee akafuata wasia, lakini askari akamwambia, na sisi hatukuvunji moyo, tutaendelea kukutafutilia gari lako katika ma CCTV na uwezo wote ambao kwamba tutaweza. Kazi zikaanza, ikapita takriban miezi 6, gari halijapatikana. Mwaka mmoja gari halijapatikana, mwaka na nusu. Mzee kama yule asikia simu yalia, mwambie wewe ndo fulani bin fulani? Naam, mimi ndiye. Ulikuja kushtakia kulikuwa na kitu fulani na gari lako? Naam, mimi. Basi njoo haraka, kuna habari njema, habari nzuri tumekuwekea, njoo. Baba kama yule kwa furaha atoka na watoto wake aenda kwa polisi, na taban habari njema ni kuwa gari lake limepatikana. Jamaa, angalia subra, si miezi tu, mwaka na nusu. Baba kama yule atoka afika kwa polisi. Polisi hajatadaraki kutamka kitu chochote cha kumwambia kuwa ni habari gani njema amepata. Amwambia, boss, kabla hujanipatia habari zako, na mimi nina habari njema zaidi nitakakupatia. Mwambia basi, katika kizuri na kizuri zaidi tutangulize kizuri zaidi. Amwambia ile asa fihi khairun yako na ile nia yangu safi, watoto wangu watano wote sahihi waona, wote sahihi wasikia, nikipoa na miujiza yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kwenda kwa specialist yoyote, sikupeleka kwa nani, na madaktari waliniambia ni 50-50 katika kufanya operation, ima mmoja atakuwa, ima watakufa ama waweze kuona, lakini kwa hikma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala wote watano sahihi waona na wote watano sahihi wasikia. Askari akamwambia, haya, na gari lako hilo tukua ukasikie nalo, na pesa zako hizo tukua ukaone nazo. Hii yatupatia motisha sisi Waislamu. Hivi visa vikotolewa ni ibra sisi. Wala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri mambo yanavyodhikika, hapo ndo kuna faraj ndani yake. Fa inna ma'al usri, hii imekuja maa pamoja, ingawa sisi tunajua baada ya dhiki ni faraja, lakini pamoja na dhiki huwa nini? Haya machache tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.